Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kesi ya dawa za kulevya inayomkabili mfanyabiashara Abdul Nsembo na mkewe Shamimu Mwasha katika mahakama hiyo inasubiri majibu ya mkemia mkuu wa serikali ili kukamilika kwa upelelezi wa kesi hiyo. Hayo yamebainishwa na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kelvin Mhina wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Wankyo ameeleza kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na bado anafuatilia majibu ya mkemia mkuu wa serikali, hivyo anaiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Mhina ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 27 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi ya msingi, washtakiwa hao wanakabiliwa na shtaka la kusafirisha gramu 232.70 za dawa za kulevya aina ya Heroin. Inadaiwa kuwa Mei Mosi mwaka huu 2019 kwa pamoja washtakiwa hao wakiwa maeneo ya Mbezi Beach walisafirisha dawa za kulevya zenye uzito wa gramu 232.70 huku akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Kwa update na serikali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.